Now, despite not being recognized as a sporting activity in the country, the human pyramid, an acrobatic formation of three or more people, is taking shape in Gatundu South, Kiambu County. The sport in which two or more people support a tier of higher people, who in turn may support others, higher tiers of people, has seen former irresponsibly roaming youths come together to not only learn, gain discipline, but also make a living, thereby supporting their families. The game involves hooping, an exercise where they enter a metal ring in a single pie, hula hooping, where they literally engage in productive fighting, which helps them gain defense knowledge, juggling, where they do batons and cups, and monocycle juggling.
After kuwa kwa hii mchezo ya acrobatic kwa muda mrefu, nikaona ni register NGO inaitwa Soulson Foundation, ndio niweze kusaidia pia vijana huku mashinani na waweze kujimudu kimaisha kutokana na hii mchezo. So nikaanza year 2011 na tumekuwa na hii kikundi, tumekuwa tukifanya practice huku na tumekuwa tukifanya hizi maneno zote kwa hizo miaka zote.
Msichana ni changamoto mingi sababu watu wengi sana kwa society wanaangalia huu mchezo unafaa kuwa wa wanaume, lakini pia ukiwa msichana bora tu kujiamini. Hakuna kazi ambayo imeambiwa hii ni ya wanaume ama hii ni ya wanawake. Bora ukijiamini unaweza yote. Kama mimi nikiwa msichana na encourage wasichana wengine waingie kwa huu mchezo ili tuendelee kucheza, na sababu pia ni biashara, unaweza saidia watu wa kwenu, wazazi wako, pia unajisaidia na maisha inakuwa nzuri.
Now, the bouncing back of Kenya's real estate sector after a difficult pandemic period is taking many investors by surprise. Interestingly, most Kenyans are